Nipa nilisahau au na mimi papara papara zangu sikutaka kuuliza chochote, maana nilikuwa kama nimevurugwa.
Mm. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Oh,
Oh, leo ni siku ya ngapi umetumia?
nimeanza Jumapili
Jumapili, leo Jumatatu
na wiki na siku moja,
ya siku moja. Mwili tofauti na hiyo kero ya mkojo, nini kingine?
sisikii kitu chochote
Unasikia kitu chochote?
sana sana, hata kusinzia kidogo, yaani nasinzia sinzia, nafikiri hata kwa ajili ya kazi zangu pia sijui, natembea sana.
Mm. Oh. Unatembea sana.
Yaani kama leo nilikuwa nimechoka mpaka nikasema hapana, napanda tu pikipiki. Natembea mimi
Mm.
mpaka nasemwa wewe utakuja kuumwa. Yaani natembea kweli kweli, na naweza nikatoka Mikocheni natembea mpaka Mawasiliano. Yaani sijui nikoje yani. Yaani inatokeaga tu najisikia tu nitembee basi natembea.
Mm.
Au ni hatari niache.
Ah, kutembea naona ni jambo zuri. Kutembea sio jambo baya. Sema unatembea wakati gani?
Jioni sio kwenye jua kali.
Mm.
Leo jua lilikuwa kali ndio maana nikachukua boda.
Mm.
Yaani mikojo tu, lakini zaidi ya hapo.
Mm.
Na nikishakunywa ile lita moja ya maji hivi,
Mm.
baada ya kama nusu saa mbele huko au lisali moja, naanza kukojoa.
Mm. Mm. Mm.
Nakunywa ile chai tena naendelea kukojoa. Yaani mpaka nikinywa uji vinakata.
Ndio kidogo.
Nikija kunywa ile chai ya mwisho ile ya kawaida, nafikiri ile lita moja ile ya mwanzo ya maji nakunywa.
Mm. Mm.
Pale mwanzo ndo nakojoa kojoa, baada ya hapo inakata. Inakuwa kawaida. Maana kuna wakati niliambiwa nina uvimbe. Si niweke kwenye dustbin.
Ah, weka vyote tupa na hivi.
Niliambiwa nina uvimbe tumboni.
Mm.
Nikaenda Kariakoo pale nikachukua dawa zile za asili.
Mm.
Nimekunywa kama chupa mbili sijui, ya tatu sijanywa.
Mm.
Lakini ile hali ya mwanzo ya maumivu yamefanyaje? Yameisha. Nilikuwa nasikia maumivu makali chini ya kizazi, sio ya kawaida.
Mm. Mm.
Nikaambiwa uvimbe wa sentimita 1 kama na pointi 8.
Mm.
Ile hospitali niliyokwenda mwanzo wakasema hapa kama vipi tukufanyia upasuaji. Nikasema sentimita 1 upasuaji wa wapi? Nikaenda nikatoka nikaja Sinza hapo Palestina, nikamwambia nimekuja kupima, sikutaka kuongea chochote.
Mm.
Nikamwambia nimekuja kupima tumbo langu, yani linauma sana chini ya kizazi.
Mm.
Wakaniambia kunywa maji ya kutosha. Nikanywa kama lita 1.5 hivi. Mkojo sasa mpaka ukawa unaniuma, wakasema ingia hapa tukucheki.
Mm. Mm.
Wakacheki wakasema kiuvimbe kipo, lakini sio cha kufanyia upasuaji.
Mm.
Yaani hiki kama unapata dawa tu kinywa tu kinayeyuka.
Mm.
Uvimbe wa kufanyia upasuaji kuanzia sentimita 6, 5 na kuendelea.
Mm.
Yaani kuanzia 5 huko 6 mpaka, lakini sio moja.
Mm.
Hii bado. Na hiyo tu kwa ajili ya nini? Inaonekana ni mayai tu ya uzazi.
Mm.
Basi tangu pale ndo nikaenda Kariakoo kunywa dawa kwenye maduka ya asili.
Mm.
Nimekunywa yale madawa, huwezi amini, tumbo limekata kabisa, haliumi.
Mm.
Sisikii maumivu ya aina yoyote mpaka sasa hivi. Na hapo kwenye pakiti nilizoambiwa nimalize 4 sijamaliza. Ningemaliza 4 kabisa,
Tunaenda vizuri sana. Wiki ya pili nafikiri tutamaliza.